Wakarejea kambini.
Kisha wanarudi kwa kambi, wananyamaza.
Ndivyo walivyofanya siku 6.
Wakafanya hivyo kwa muda wa siku 6.
Ikawa siku ya 7
Lakini ya 7 ikakuwa na tofauti.
wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko.
Yaani wakati wa mapambazuko, hĩndĩ ĩrĩa ruoro rwatemaga, asubuhi na mapema, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mairia, hapa ndipo walipoamka.
Yes, wakauzunguka mji
Wakaanza kuzunguka mji kuanzia asubuhi.
vivyo hivyo mara 7.
Wakazunguka mara ya kwanza mpaka mara ya 7.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji,
Lakini siku hiyo waliozunguka huo mji
ilikuwa walizunguka mara 7.
walizunguka mara 7. Soma.
Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta,
Na mara ya 7 makuhani wakazipiga tarubeta.
Yoshua akawaambia watu,
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele.
pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Yaani kama wangekwenda peke yao bila sanduku la agano, hakuna kitu kingetendeka. Atukuzwe Bwana Yesu. Yaani kelele yao ni nini? Kupiga kelele bila ya sanduku la agano. Yaani the presence of God inaweza kuwa nini katika maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza kuwa na kelele nyingi, tunaweza kuwa na maombi mengi, tunaweza kuwa na utakatifu mwingi, lakini ni wafako. Bwana asifiwe. Hauna kule kuogopa Mungu ndani. Si Mungu atusaidie sana. Without the presence of God, bila uwepo wa Mungu miongoni mwetu na lile sanduku la agano kuwa ndani yetu na madhabahu kututetea, inamaanisha ya kwamba hatuwezi kwenda anywhere. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini hawa wakatanguliwa na sanduku la agano, kisha baadaye wakaambiwa wapige kelele, na walipofanya hivyo mbele za Mungu, mambo makubwa yakatendeka. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu nisomee aya yake 20. So the people shouted when the priests blew with the trumpets. And it came to pass when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the walls fell down flat, so that the people went up into the city, every man straight in, and they took the city. Amen.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Yaani siku ya 7 na mara ya 7 wakaambiwa ya kwamba hapo ndipo mtakaposhangilia.
Ndio.
Wakapiga tarubeta wale makuhani, na mara watu wakaanza kupiga kelele.
Yes. Hata ikawa
Ikakuwa mara that time.
hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta,
Waliposikia sauti za tarubeta,
hao watu wakapiga kelele
watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana.
kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji
Ukuta uliokuwa mbele ya wapendwa hawa wana wa Israeli, ukuta wa Yeriko, ukuta uliokuwa umefungwa, kama vile tulikuwa tumesoma pale aya yake ya kwanza ya kwamba Yeriko was tightly shut.
ukaanguka chini. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na madhabahu ya Mungu, hata milango ambayo imefungika inaporomoka na kuanguka. Atukuzwe Bwana Yesu. Jere ũcio ũngĩ ũrabatara kĩgongona, mĩrango ĩkahingũra. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hata uhitaji mambo mengi, unahitaji tu kuwa na dhabihu, unahitaji kuwa na utaratibu unaostahiki madhabahu ya Mungu na kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Milango inafunguka yenyewe. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua kuna watu ambao wanajua kufunga destinies. Destiny ni baraka za wengine, na iko wengi sana. Wengine anakuangalia tu namna hii anasema ona dagato bora. Wengine hata wanafunga ukufe. Yes, wako. Na wako tu. No ni arogi honoku. Yaani ni makafiri walio ndani ya nyumba ya Mungu. Ukiendelea kidogo anasema nitoko kimuona. Yaani wanajaribu kukufunga. Ukiwa na madhabahu ya Mungu pamoja nawe, mahala ambapo umefungiwa hawawezi wakakufunga. Why?
Madhabahu ya Mungu itafanya hizo kuta zote ziporomoke. Na mahala ambapo Mungu alinuia uende, utaenda wasipende na wasipende. Atukuzwe Bwana Yesu. Njĩra ũcio ũngĩ ũrabatara kĩgongona tu kĩa Ngai. Halo? Walipopiga kelele mbele za Mungu, walipofurahia na kushangilia, mambo yakaanza kubadilika mara, kwa sababu ukuta ule uliosimama mbele zao ukaanguka. Soma.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu sana,
Wakapiga kelele kwa sauti kubwa,
na ule ukuta wa mji
na ule ukuta wa mji
ukaanguka nchi kabisa.
ukaanguka chini kabisa. Yaani we unajua nyumba ikianguka lazima kutakuwa na vilima, na ukuta ukianguka, lakini huu ulianguka flat. Mimi hata sijawahi ona kitu kama hiyo. Ukiangalia zile nyumba ambazo tunaonyeshwa kule zimeporomoka, zinaporomoka, lakini unakuta heaps of stones, eh? Yaani manyumba haya kuna mawe mpaka jaribu iwe kuondolewa ili watu waweze kuokolewa. Maandiko yanasema hii haikuanguka hivyo, ilianguka flat. Ili kusiwe na nafasi ya kupoteza watu hawa wakiingia katika mji wa Yeriko. Atukuzwe Bwana Yesu. Uguo niguo Ngai atuthondekagĩra njĩra andũ arĩa mamwĩhokete, andũ arĩa mamwendete. He makes our way easier. Hello? Ndatũritũhagĩria maũndũ, atũmaga maũndũ maitũ mathiĩ ona kũrĩa kuma irĩma cikaharaganio gũgakorwo kwĩ burati, nĩgetha tũkinyakinyĩre kĩrathimo gitũ na ihenya. Napendezwa na mwimbaji mmoja anaitwa Muigai wa Njoroge. Kuna wimbo ananifurahishanga anapoimba na kusema ya kwamba ate huyu nĩ kũnjoya anjoire akĩndeng'ateng'eria harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa, ya kwamba alinichukua akaniweka mbioni, akanikimbiza mahala ambapo alikuwa ameweka baraka zetu. Na hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kwa wale ambao nawapenda. Atukuzwe Bwana Yesu. Hakuna kazi ngumu, hakuna kazi kali. Kazi yako ni kumwamini Mungu na kukaa jinsi Mungu anavyotaka. Kuanzia hapo mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Praise the Lord. Amen. Tajũrĩria ũcio ũngĩ, nĩ irĩma irĩkũ ciĩ mbere yaku? Ni wapi unaona kana kwamba umefungiwa? Pengine afya yako unakuta kwamba imefungiwa. Pengine unakuta nyumba yako ni kana kwamba imefungiwa. Kuna mahala ambapo ulikuwa unataka kufika kumefungwa, kuna ukuta. Leo hii tukiwa na madhabahu ya Mwenyezi Mungu itaanza kuporomoka katika jina la Yesu. Kwa imani ikaporomoke kama vile Yeriko katika jina la Yesu. Kupitia kwa madhabahu yake Jehova, mambo makubwa yakatendeke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo haya yakatendeke, it was not easy. Ili huo ukuta uanguke, haikuwa tu vivi hivi ati mwero thiei magathie. Lazima wangekuwa na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, they had to trust God. Mano nginya mangĩehokire Ngai. Mwathani arogocwo. Unajua kuna watu ambao wanaopatana na milima wanasema, gĩkĩ rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kwambata gĩkĩ. Hakuna mtu amewahi kupanda. Kwa hivyo haiwezekani. Kama wangeangalia kwa macho waone vile kumefungwa, waone ya kwamba vile the height of the wall vile ilikuwa mrefu sana, wangesema hapa hatuwezani. Lakini wakasema kwa sababu Mungu amesema, we trust him. Bwana asifiwe. Tutirabatara guthie gwetha katapira. Tutirabatara guthie gwetha bulldozers. Unajua kuna katingatinga kengine kanabomoaga majumba. Na nilisikia watu wakisema kule Nairobi wanaona kakipitia kwao, watu wanaanza kuingiwa na wasiwasi na sukari inapanda na igatana cumbi. Yaani unaona tu kamepita hapo unasema Ngai mwathani, Ngai ũteithie gatigoke kũgũtha gwakwa, kwa sababu kanagonga bila huruma. Bwana asifiwe. Katika mawazo ya watu hawa wangefikiria hatuna hizo tingatinga za kubomoa, lakini wakasema Mungu amesema tuzunguke tu na tuweze kupiga kelele. Wakasema tunakuamini Mungu, hakuna kitu kingine tutafanya, tutapiga kelele na kuzunguka, hiyo kazi nyingine twakuachia. Atukuzwe Bwana Yesu.
Ngai nĩarenda andũ maramwĩhoka. Ona ũrĩa rĩngĩ waigua, unajua kuna mambo mengine yanatendekaga unaona kana kwamba si kweli. Yaani Mungu anasema unasidwa. Really nĩgũkũhanĩka. Bwana asifiwe. Nimekumbuka wakati wa mtumishi wa Mungu Elisha katika mji wa Samaria, wakati ambapo kulikuwa na njaa. Mnakumbuka habari ile? Na maandiko yanasema hivi, andũ marĩte makarĩa mai ma ndutura na wanakula mpaka vichwa vya punda, miguu, na zilikuwa zinauzwa kila hindi unanunua. Lakini neno la Mungu likamjilia Elisha akasema ya kwamba hapo kesho kutakuwa na unga wa kutosha katika mji huu kesho. Imagine tari wo mothe ndimwire atĩ ũcio mũkagetha mboco. Kai. Kesho, kesho mutavuna maharagwe kesho. Ukamba ukoria God bure kogurukaga. Mboco we zitoke wapi? Hatujapanda, hatujatayarisha mashamba, hazijamea, bado ziko kwa maghala, na unatuambia tutavuna. Yaani Mungu anaposema hata the impossibilities become possibility. Ngai aria maundu maria matangĩhotekeka matuĩkaga maundu ma kũhotekeka. Mwathani arogocwo. Na hivyo ndivyo ninavyo. Na arĩkorwo Ngai anjĩra ndĩmwĩre rũciũ ũcikora imerete gwaku mũgũnda na ikoma, atĩ we no kũhũra ũngĩhũra, kwa sababu ni Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anapozungumza unastahili kumwamini. Akwĩra nĩ gũkwagĩra, tiga kuga na ndĩrerĩtwo. Wewe wachana na hizo zingine. Wewe amini kuanzia hapo amezungumza, mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Jambo la pili, lazima ili mambo haya yaweze kutendeka, they had to follow all the instructions. Lazima wangefuata maagizo yote. Mwathani agocwo. Mungu akawaambia zungukeni bila kuongea, bila kupiga kelele mara moja kwa siku. Matianaganirie Ngai, Ngai, Ngai. Unajua, si nimekumbuka yule jamaa mwingine ambaye anaitwa Naamani. Unamkumbuka Naamani? Aliyekuwa jemedari kutoka Shami, ambaye alikuwa bado na ugonjwa wa ukoma. Alipoenda pale akaambiwa na yule kijakazi ya kwamba katika Israeli kuna Mungu anayeponya. Alipotumaniwa na Elisha akaambiwa ya kwamba enenda ujichovye katika mto Yordani mara 7. Yeye alianza kulalamika, mimi nilifikiria ya kwamba Mungu, huyu mtu wa Mungu atachomoka nje, akuje aniwekelee mkono, kisha aliitie jina la Mungu wake, uponyaji ukuje. Ni kuri andu marĩ ciĩgwatio mũno. Niĩ ngwendaga, niĩ ngwendaga, niĩ ngwĩciragia, niĩ ngwĩhokaga, niĩ. Yaani hiyo ni yako, lakini kuna ile ya Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ĩno ona ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũreciria atĩ no nginya arĩme nĩgetha one mbeca. Ũngĩciruta kũ? Mũhunjia cingiuma kũ? Kwani njia za Mungu za kuleta mali lazima ukalime? Atukuzwe Bwana Yesu. Juzi nimeongea na mtu mmoja nikamwambia vile nilikwenda Nyarianda kwenda kulima. Na nilikuwa na maono makubwa. Nderagwo Ngai mundu arathie Nyarianda agicomoka agacomoka na Probox. So nikasema hata mimi nitakimbia huko, niende mpaka Nyarianda na mimi nikalime, nichomoke huko na Probox. Kwanza nilikuwa wacha nikwambie, nikaingia huko nikalima, nilitoka na 5,000 peke yake. Na by the way hata bili sikupewa na ambaye nilienda nikatuma akakaishe mahindi. Yaani nilipata 3,000 peke yake. Nilikuwa nimetumia zaidi ya 70,000, madaumelirie na 3,000. Hizo ndizo nilibeba za kukuja kuleta pick up. Kwa sababu mawazo yetu sio kama ya Mungu. Nani alisema lazima niende Nyarianda ili nipate gari? Nani alisema? Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia za Mungu na mawazo yetu. Lazima tukubali kufanya vile Mungu anavyotuagiza katika maisha. Nazo baraka na uwezo wa Mungu utakuja. Atukuzwe Bwana Yesu. Yeye ũcio no tiga kung'ang'ana. Kung'ang'ana kwako bila Mungu ni bure. Ma ũmũthĩ ũronjĩra njoke Nyarianda ingĩkwĩra thiĩ ũkarĩme wĩ wiki. Enda huko peke yako. Ile Ngai tulienda huko wakati kulikuwa na askari pale, kulikuwa na vita na maaskari. So tulikuwa tunapitia njia za mkato.
Pikipiki hazingeenda. Matuire magũrũ nginya kũndũ gwetagwo matope. Miguu mpaka matope. Halafu unachomoka na 3,000. Oi, maneta kuiywo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwekee Mungu wetu masharti. Lazima tukubali kufuata vile anavyotuambia, naye atafungua milango ya baraka maishani mwetu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, they had to complete the whole circuit as the Lord to fight for them. Yani no nginya mangĩabuatire maũndũ mothe matekũrũgĩrĩra ona kamwe, nigetha irathimo cia Ngai cioneke na bara Ngai amarũĩrĩre. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua kuna wengine ambao tunataka njia za mkato. Njira cio Ngai ndendaga kĩhonokio kĩa mkato. Na ukitaka baraka kutoka kwa Mungu lazima ufuate. Njũrĩrie cio nĩ ũrĩ tũmĩkato we. Jiko na mikato mikato, njia za mikato. Na wengi wetu wa Kristo hapo ndipo tuko. Hatutaki sana kuwa serious. Tunataka tuwe maisha feje feje, 50 50, tumikato kidogo kidogo. Lazima iwe complete vile Mungu alivyotoa ili baraka ziweze kuja kwetu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Deuteronomy chapter 28 inasema hivi: utakaponisikia, utakaponifuata, utakaponitii na kufuata yale yote ninayokuagiza. Hebu soma pale, utapata baraka nyingi kwa sababu ya kusikia Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Mungu anataka tu tumusikie. Anasema ndũrĩkoragwo wĩ wa gũkomba, ũrĩkoragwo wĩ wa gũkombanĩra. Ndĩkũrathimaga ũkiumagara ona ũgĩcoka. Ndĩrathimaga rũru rwaku, ndĩrathimaga rũciaro. Yani anatuelezea, lakini kwanza lazima tukubali kufuata neno lake. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua kuna wengine hata tunapigia Mungu kelele sana, kwani Mungu haunibariki? Na anatumia lile neno ambalo limeandikwa, Yesu Kristo alizungumza kwenye kitabu cha Mathayo. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ai, hebu nyamaza kidogo. Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Aje? Yeah. Mathiai mbere ũthamaki wa Ngai. Kuna kitu hapa watu huwa wanaondoa. Maandiko yanasema na uthingu waguo. Halo? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ukitaka kuzidishiwa na kuletewa baraka, lazima utafute ufalme. Ndio nikio kwa Ngai. Bwana asifiwe. Na hapo tujipigieni makofi. Lakini sharti nambari ya pili, lazima uwe mundu muthingu. Njĩra ũcio ũngĩ, ũthingu. Ngai ndaheanaga indo oro ũguo na ũtonga wake ndangĩũhe. Akatarĩ we waragia akoiga atĩ ndũngĩhe irio cia ciana. Ngui. Aya. Hawezi kuwapatia chakula cha mtoto upatie mbwa. Na nĩguo onawe no ũheane nyina John. Mwana uge kĩgui gĩkĩ amba ũke ũrĩ. Utapatia mtoto ama lazima tutafute ufalme kwanza na haki yake, hayo mengine atatuletea. Atukuzwe Bwana Yesu. Lazima tukubali kuleta yote na kukaa vile Mungu anavyotaka na kukaa na madhabahu ya Mungu yawe ndani yetu, yatupigania kila mahala tunapoenda. Ni milango gani imefungwa maishani mwako? Ni jambo gani umeona umeshtuka? Ni mambo gani ambayo yako mbele yako yamekukabili mpaka unaogopa, unaona kana kwamba hautatoboa? Leo nataka nikwambie tuna Mungu anayetupigania katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tunapoomba. Wire Ngai niĩ ndagũthaitha ũndeithie nĩgetha rĩu kuma ũmũthĩ nyambĩrĩrie kwanĩrĩra mbere-inĩ yaku ngĩkaga wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha marĩa mothe merũgamĩtie mbere-inĩ yakwa yote yataanguka, yataporomoka kama Yordani, oh, na kama Yeriko ilivyoanguka mbele ya wana wa Israeli, katika jina la Yesu. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina lako takatifu ninakutukuza kwa sababu ya wema wako.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, umeinuliwa sana Mwokozi, katika jina tukufu la Kristo. Asante kwa sababu ya wema wako, wewe ndiwe Bwana, tunakupenda, tunakuinua. Asante, pokea heshima, pokea utukufu wote in the mighty name of the Lord Jesus. You are wonderful, O God. You are worthy Redeemer, in the mighty name of the Lord. Asante Bwana mama Bwana, asante mfalme wa wafalme. Oh, tunakupenda, oh, tunakushukuru wewe uliyejitoa kwa sababu ya maisha yetu, ukafa msalabani, ukakuwa dhabihu la kutosha ili tusimame mbele zako, ushindi ukaonekane na uwezo wako ewe Bwana. Tũragũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We trust you, O God. Tunakuaminia kila jambo, tunakuaminia maisha yetu. Yes, zile kuta zote ambazo zimefunga na zimesimama mbele zetu kwa imani, kama katika maisha ya wapendwa hawa wa wana wa Israeli, tunanena katika jina la Yesu, kuta za Yeriko, Yeriko za kiroho, Yeriko za magonjwa, Yeriko za nyumba kuporomoka, Yeriko za watu kutoelewana, tunanena zikabomoke mbele zako ewe Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa na wewe sisi ni zaidi ya washindi. Tukiwa na wewe tuna uwezo wa kwenda mbali. Tukiwa na wewe we are more than conquerors. In the mighty name of the Lord Jesus, we declare and decree this day in the mighty name of Jesus, ya kwamba Bwana unaonekana, ya kwamba Bwana unabadilisha hali, ya kwamba Bwana unainua wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Tunanenea kila vilima, tunanenea kila magonjwa yakaanguke kama Yeriko kwa imani katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni. We worship your name. We give you the glory and all the adoration of our Father in the mighty name of Jesus. Asante Mungu mwenye utukufu, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Nitwagucokeria ngatho, nitwakwambararia muno. Nĩ wega tondũ we wĩho kĩgongona gĩa ũthingu, nĩgetha ũtũrũagĩrĩre mbara, nĩgetha ũtũteithagie, nĩgetha ũtũceragĩre, nĩgetha ũtuonagĩrĩrie njĩra, tũteithie gũkwĩhoka, tũteithie gũgwĩtĩkia, tũteithie gũthiĩ na mbere, tũteithie Ngai wa matu-inĩ. In the mighty name of Jesus, ninaomba nguvu zako, ninanena uwezo wako katika maisha ya wapendwa hawa, ninanena ishara, ninanena miujiza. Bwana, zifuatane na hao katika jina la Yesu. Kila kilima ambacho kimesimama mbele zao, kama Yeriko ilivyoanguka kwa imani, zikaweza kuanguka zote katika jina la Yesu. Twakupa heshima, twakupa utukufu katika jina la Yesu. Twajiachilia mikononi mwako tukijua ya kwamba una uwezo katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kila mmoja tunamkabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu utatutendea, utatukumbuka kwa uwezo wako. Ani katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu. Mungu awabarikini na watende mema, na neema ya Kristo ikawalinde. Na kama kuna Yeriko ambayo imesimama mbele zako, tunainenea kwa imani ikaweza kuporomoka kama vile ilivyoanguka mbele ya wana wa Israeli. Yeriko ambayo imesimama mbele zako, kwa imani ikaanguke, kwa imani ikaanguke, kwa imani ikaporomoke katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea hiyo baraka, pokea hicho ambacho ulikuwa unahitaji, pokea uponyaji, pokea amani, pokea ushindi, pokea kusonga mbele, pokea kufanikiwa, pokea favor katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Nataka niulize kama kuna mtu ambaye angetaka kumpokea Kristo. Ako miongoni mwetu na angetaka kupokea Kristo.
Hiyo ni nafasi ambayo siwezi nikaiachilia. Huyu Mungu hapiganii watu vivi hivi. Anasema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine nayo tuzidishiwe. Je, tuna ambaye angetaka kumpokea Kristo? Naona hakuna. Naomba Mungu awabarikini na watende mema katika jina la Yesu. Amen. Tumpigeni Bwana Yesu makofi. In Jesus name. Naomba sasa watoto wanaweza kuingia. Please, walimu wa Sunday school tuelekezeni watoto wakaingie tafadhali.